Sio tu wa neno la Mungu, lakini mwalimu wa secular, elimu zingine hizi upande wa pili. Mtu mmoja alisema ili mtu aendelee, awe na maendeleo, alafu nitaongelea kidogo faida kwa muda mfupi sana. Ili mtu aendelee, kuna maeneo matatu ya muhimu sana. Alitumia jina inaitwa triple A, triple A, A, A tatu. A ya kwanza alisema availability. Unapotaka kitu chochote lazima kiwepo, kiwe available. Hapo ni eneo la soko. Unaweza ukawa una pesa, lakini kama kile kitu hakipo huwezi kufanikiwa. Lakini A ya pili alisema affordability. Affordability ni uwezo, ile inaitwa purchasing power, uwezo wa kupata kitu. Maana yake hapo sasa inatakiwa uwe na pesa ili uendelee, uwe na pesa na kile unachokitaka kiweze kupatikana. Lakini ya mwisho alisema accessibility. Accessibility. Sasa kwenye accessibility hapo nitapaongelea kwa faida yetu ya leo. Accessibility inahusisha pia network, kuwa na watu. Kuwa na watu. Unaweza kuwa una pesa unazo, lakini uwezo wa kufika sehemu huwezi, au huna watu. Niseme kwa mfano leo hapa kwenye hiko kipengele cha accessibility tumepata faida kubwa sana. Namba, umefika sehemu una shida kwenye kampuni, una elimu zako nzuri, una vyeti vyako, lakini access ya ile sehemu huna. Lakini leo hapa tumepata access. Una shida labda imetokea kesi, unapigiwa simu, mashehe au mchungaji, kuna muumini wako amekamatwa kituo cha polisi, una access pale pale unapiga simu. Na kuna mtaalamu mmoja alisema wa uchumi, zamani walikuwa wanasema capital, mtaji ni pesa peke yake. Lakini sasa hivi kuna mtu mmoja alifanya research akasema capital mojawapo pia ni human capital. Watu pia ni mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo nihitimishe kusema wachungaji, mashehe, usiishi kwa kujibanabana. Tengeneza network, uwe na watu. Kama hapa, chukua namba za simu za mtu, kwa sababu kuna siku utapata shida. Una pesa unazo, lakini pesa zinaweza zikusaidia ukahitaji mtu. Kulikuwa kuna tajiri mmoja alikuwa anadharau sana. Anadharau sana watu, anakaa. Sasa bahati mbaya, sitaki nitaje jina, alikuwa anadharau sana watu pale mtaani. Bahati mbaya akafa, lakini jambo la kuhuzunisha, hawakuwepo watu kwenye ule msiba. Mavyakula mengi pale yalioza. Kwa hiyo ni washauri, tunapoishi tuishi na watu bila kubagua dini au uwezo wa mtu. Katika mfumo wa maisha, mtu yote anaweza kuwa faida kwako. Na matukio kama haya tusaidiane. Kuna mimi nimejitahidi sana, nimetuma message kwenye grupu na baadhi nikawapigia simu, lakini tatizo letu sisi binadamu tunapuuza vitu, dharau. Na bahati mbaya sasa hivi wengine nitakuwa na wanapenda afande, nafikiri unafahamu tunavyofanya kazi. Nimshukuru sana afande kwa kweli, yuko makini sana na kazi sana, nimshukuru sana. Sasa kuna watu sasa hivi wakinipigia simu nitegemea wawepo hapa, lakini hapa ndio kwa sehemu mwafaka. Tupige makofi kidogo. Usije peke yako, kamata watu wawili watatu. Hivi vitu ni vya muhimu sana, ni vya msingi na ni msaada mkubwa sana, na ni security pia katika maisha. Asanteni sana.